Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani unafahamu kwamba ligi ya Vodacom Tanzania imepumzika kidogo, lakini kuanzia tarehe 19 tutashuhudia michezo kadha na kadha ikichezwa viwanja tofauti tofauti, huku tukielekea ukingoni katika msimu huu wa 2020 2021. Na Simba Sports Club ndio vinara hadi sasa wakiwa wamejikusanyia pointi kadha na kadha, lakini pia wakifuatiwa na Yanga, huku pia wakifuatiwa na Azam. Timu mbalimbali zinaendelea kuimarisha vikosi vyao, lakini pia zinaendelea kuandaa ripoti ya makocha wao ili kuelekea msimu ujao, msimu wa 2021 2022, ziweze kuwa na vikosi imara ili kuweza kuzipa magap ambayo kama kuna wachezaji watakuwa wanamaliza labda mikataba, lakini pia kama kuna wachezaji wengine labda wenyewe wataamua kuvunjiwa mikataba na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kuelekea msimu ujao timu mbalimbali zinataka ziwe na vikosi ambavyo zitaweza kufanya vizuri zaidi, na timu ambazo kwa sasa zinadaiwa huenda zikafanya usajili mkubwa sana ambao utakuwa ni tishio Afrika Mashariki na Kati, basi ni timu hizi tatu ikiwemo Simba Sports Club, lakini pia na Azam, huku pia na Young African. Leo tukiwa tunaizungumzia Yanga Sports Club katika jicho la usajili na safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa dhaifu katika msimu ambao tunamaliza, basi kuelekea msimu ujao Yanga Sports Club wamedhamiria kuimarisha safu hiyo ili kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wana probability kubwa ya kwenda kushiriki klabu bingwa Afrika, lakini pia kufanya vizuri zaidi katika michuano ambayo itaandaliwa na CAF lakini pia na TFF. Unaambia kwamba mchezaji wa Simba Sports Club au mshambuliaji ambaye ameonekana kuwa ni mpachikaji mzuri wa mabao Medie Kagere, yani MK14. Medie Kagere ameonekana kufanya vizuri zaidi katika misimu miwili iliyopita akiwa ndo top scorer. Sasa Yanga Sports Club kuelekea kuimarisha safu yao ya ushambuliaji wanakwenda kumsajili moja kwa moja Medie Kagere ambaye anamaliza mkataba wake ndani ya Simba. Medie Kagere katika Simba Sports Club katika kikosi chake cha kwanza ameonekana kupata nafasi finyu, huku kocha Didier Gomes Da Rosa akimtumia zaidi Chris Mushimba Mugalu, lakini pia akaonekana kutumia zaidi John Raphael Bocco ambaye kwa sasa ndiye ambaye ni top scorer ndani ya Simba katika ligi ya Vodacom Tanzania akiwa amejikusanyia magoli 13. Nafasi ya ufinyu ambayo Medie Kagere amekuwa nayo ndani ya Simba inamfanya Medie Kagere asiongeze mkataba mwingine mara baada ya kumaliza mkataba wake wa kwanza mwishoni mwa msimu huu. Moja kwa moja viongozi wa Yanga washaanza mazungumzo na mchezaji huyu huku wakiangalia ni je, Simba watamuongezea mkataba au moja kwa moja wanaachana na mchezaji huyo. Na kama unavyofahamu sheria za FIFA, mchezaji akibakiza miezi 6 anaruhusiwa kuzungumza na timu yoyote, lakini miezi ambayo amebakiza Medie Kagere ni midogo sana, sio zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga Sports Club wameshaanza kuzungumza naye ili kuona kama anaweza kupata huduma ya mshambuliaji huyo MK14. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao huwa hawacheki na mtu, wao wanacheka na nyavu. Je, ni wangapi ambao watapenda kumuona MK14 akiwa na uzi wa njano na kijani, yani moja kwa moja kujiunga na klabu ya Yanga? Maana nadhani shughuli yake inafahamika, uwezo wake na upachikaji wa mabao. Yanga Sports Club wamemkosa mchezaji aina ya Medie Kagere, na tukiangalia katika msimu wa 2018 2019 mshambuliaji ambaye kidogo alikuwa anawania kuwa mfungaji bora wa msimu alikuwa ni Heritier Makambo, ambapo alifunga mabao 17 kwa msimu huo, huku Medie Kagere akifunga zaidi ya mabao 22. So Yanga Sports Club wakimpata Medie Kagere kwa msimu ujao kimataifa, lakini pia na katika ligi za ndani, basi moja kwa moja wanakwenda kufanya vizuri. Nadhani utakuwa ni usajili mzuri, lakini pia kwa wakati mzuri, kwa sababu Yanga wanahitaji mshambuliaji aina ya Medie Kagere ambaye ataweza kupachika mabao mengi ili kuwezesha timu kuvuna pointi nyingi pale ambapo itakuwa inacheza na timu moja au timu nyingine. Je, usajili wa Medie Kagere ndani ya Yanga unaupa big yes au big no? Share maoni yako kwa comment in the comment section. See you next. Bye bye.